Kama unanifuatilia kwa ukaribu na unafuatilia contents zangu vizuri, bila shaka huyu blaza hapa unamfahamu. Ni mzazi mwenzako Jacqueline. Alinimwagia juisi mara baada ya mimi kuagizwa na ex wake, lakini pia ambaye alikuwa mzazi mwenzake Jacqueline, nimpelekee simu aina ya iPhone 14 Pro Max na zawadi nyingine ambaye ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya huyu blaza. Lakini yule dada alinituma nipeleke vile vitu kwa sababu bado alikuwa anampenda mzazi mwenzake. Blaza kwa hasira na vitu vingine akanimwagia juisi, lakini mwisho wa siku vile vitu alipokea. Nadhani mnakumbuka ambao mnaijua hii video hapa juu. Sasa leo kuna jambo kubwa ambalo linaenda kutokea Mwananyamala nyumbani kwa huyu blaza. Bila uoga, lengo ni kuwapatanisha watu, kuwakutanisha watu, tuishi kwa amani na katika mazingira mazuri. Wewe nifuatilie kuanzia sasa hivi ninapotoka kuelekea Mwananyamala kwa huyu blaza. Kuna jambo kubwa linaenda kutokea.
Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako. Penzi konyo konyo, mapenzi mapenzi konyo konyo, mapenzi mapenzi konyo konyo, mapenzi mapenzi konyo konyo, mapenzi siyataki tena. Na mi mwenzenu nilimpenda kinoma, usiku silali, mchana joto.
Ebana, hapa nipo kwa yule blaza ambaye alinimwagia juisi, ambaye kwa sasa anaishi na yule mpenzi wake, yani yule dada ambaye alinituma mimi nimpelekee simu kama zawadi. Na leo ni birthday ya yule dada na wanaifanya hapa. Yule dada amenialika mimi nije hapa, lakini hakumpa taarifa mpenzi wake. Twende tukajionee kinachojiri huko huko ndani. Hodi. Hodi. Asante sana. Blaza.
Ase, wewe tena?
Mimi blaza nimealikwa hapa.
Dogo, unataka nini kwenye maisha yangu?
Mimi nimealikwa na sister na amenialika.
Umepajaje nyumbani kwangu? Wewe ndio mwalika huyu?
Yeah.
Anasumbua sana.
Mimi sisumbui blaza, mimi nimekuja kukupongeza.
Unahitaji nini brother?
Shika kwanza hii zawadi yako kwanza.
Ulishamaliza shughuli yako. Hii kwa ajili yangu, sio?
Kwa ajili yako.
Karibu.
Kwanza nikupongeze sana kwa kubadilika na kuamua kuishi na familia yako vizuri. Hongera.
Da, ile jamaa kelele sana. Si nikumwagia juisi hujakoma.
Sio kelele. Sio kelele bro. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kufurahi.
Unanitafutaga nini?
Hata kama ukinifukuza mimi kwa kuwa nimekuletea zawadi mimi nitaondoka, lakini hapa sister ndo alinialika, aliniambia leo nije usiku kuna shughuli.
Ulimwalika huyu jamaa, sio? Una uhakika? Wakati mwingine unatakiwa unipe taarifa bwana. Da.
Jamani, huyu ndo yule blaza yule, nadhani mnamkumbuka vizuri huyu. Ehe. Yupo na familia yake vizuri hapa na kuna birthday hapa inafanyika na mimi nimealikwa hapa. Asante sana blaza. Keki vipi ishalio?
Keki ndo umekuta tukio nataka lianze hapa.
Sawa, naomba nikuulize maswali machache kabla hatujaendelea kidogo, samahani lakini.
Watu wamejaa kwa sababu ya shughuli. Kwa hiyo unavyofanya unaongea sana, unasababisha watu wachelewa.
Unajua nini, kuna watu wengi pale wanakufahamu.
Mbona unapenda sana makamera mdogo wangu?
Sio hivyo blaza. Sio hivyo. Yaani mimi ninachokifanya, ngoja kwanza.
Wewe dogo, kwani kamera wewe?
Tunachokifanya ni kwa ajili ya kuelimisha watu kwenye mambo mbalimbali ya maisha.
Okay, hebu niulize chapo ili tuendelee na shughuli.
Sawa, nataka nikuulize, yani ni kitu gani kilikusukuma ukaamua kurudi kwa mpenzi wako na kuendelea na maisha mengine na ule ndo mtoto wako?
Yes, sio ni mwanangu. Naweza kukuambia kitu kimoja tu, maneno mafupi. Hakuna mkamilifu kwenye dunia hii. Kila mmoja anakosea. Mimi kila ambaye nilisha kumkosea angenihukumu kwa matatizo yangu. Either ningekuwa nimekufa au nimefungwa. Of course maisha yanaendelea, ulifanya kitu kikubwa sana, umeniunganisha na familia yangu, karibu tu enjoy. Achana na haya makamera. Let's go fly.
Ngoja kwanza.
Achana na haya.
Blaza amejirudi na hapa ninapokuambia amerudi. Dada tu hajataka kuonekana sura kwa ajili ya sababu za kiusalama. Mbona bro hutaki sister aonekane sura?
Chomo changu, kwa nini kila mtu aonyeshe? Ni wa kwangu mimi. Kwa nini kila mtu amuone? Haitakiwi.
Kwa hiyo sura yake hatuwezi kuiona hata kidogo.
Hata mara moja inahitajiki. Haitakiwi hiyo kitu.
Kwa hiyo sasa hivi uko hapa na Sawa, tukate keki.
Twende ukata keki, twende ukata keki. Karibu.
Bwana blaza, nadhani mnamkumbuka vizuri.
Na kuna chakula.
Niko Mwananyamala. Niko Mwananyamala kabisa, niko hapa mpaka mwisho wa shughuli.
Na kuna vinywaji. Na kuna matunda. Basi relax. Oya, kata kata keki, tuendelee shughuli.
Kameramani, blaza wetu anamlisha keki mpenzi wake. Anamlisha keki na keki inaliwa kwa mdomo. Niko hapa Mwananyamala live bila chenga. Okay blaza umebadilika sana kwa kweli. Hongera sana bro. Kamera muhimu watu waone bwana.
Dogo unasumbua sana.